Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema Tanzania haijabainika kuwa na mtu yeyote mwenye dalili za ugonjwa wa Ebola licha ya taarifa ya Shirika la Afya Duniani WHO kuitangaza kuwa ni moja kati ya nchi zilizo hatarini zaidi kupata mlipuko wa ugonjwa huo kutokana na baadhi ya mikoa yake kupakana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliyokumbwa na ugonjwa huo. Kufuatia kutangazwa kwa hali hiyo ya kuwa hatarini, Shirika la Afya Duniani WHO limetoa vifaa vyenye thamani ya shilingi bilioni 5 kuimarisha udhibiti wa Ebola hapa nchini. Temaluge Kasuga anatuarifu zaidi.
Wakati nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiripotiwa kupata mlipuko wa ugonjwa wa Ebola kwa mara ya 10 sasa, Tanzania, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu ametoa taarifa ambayo imetolewa na Shirika la Afya Duniani ikisema kuwa takribani watu 50 wamepoteza maisha, lakini wagonjwa takriban 91 wanaendelea kupotewa matibabu huko nchini Kongo. Na ameweka bayana kuhusiana kuwa na taarifa iliyotolewa na Shirika la Afya Duniani inasema kuwa Tanzania ipo katika hatari zaidi ya kupata maambukizi ya ugonjwa wa Ebola kutokana tu na kwamba eneo ambalo limepata maambukizi hayo ugonjwa wa Ebola kule nchini Kongo, eneo la Kivu Kaskazini, liko jirani zaidi na nchi ya Tanzania.
Shirika la Afya Duniani limefanya tathmini ya hatari ya kusambaa kwa ugonjwa wa Ebola nchini DRC na nchi zinazopakana na DRC. Wamebaini kwamba hatari ya kusambaa kwa ugonjwa huu kwa nchi jirani ikiwemo Tanzania imeongezeka maradufu. Na wasiwasi wetu mkubwa kwa kweli ni hasa hizi njia za panya. Kama mnavyofahamu, mipaka ya nchi yetu iko wazi sana na mtu anaweza akatoka DRC akaingia Tanzania katika mipaka ambayo sio rasmi. Lakini habari njema, kwa mujibu wa taarifa au mfumo wetu wa kufuatilia magonjwa Tanzania, hadi sasa hakuna mgonjwa yoyote aliyehisiwa au kuthibitishwa kuwa na virusi vya Ebola hapa nchini.
Wakati idadi ya wagonjwa na vifo ikiendelea kuongezeka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku athari zikiarifiwa kwa kumba hadi watoa huduma wa vituo vya afya, ambapo takriban 9 wameripotiwa kuugua ugonjwa huo na mmoja kufariki dunia, Tanzania imeongeza wataalamu na kutoa mafunzo katika mikoa inayopakana na nchi hiyo.
Tumeajiri pia wataalamu 33 wapya ili kuongeza nguvu katika mipaka yetu, na tayari tumeshawasambaza katika vituo vya mipakani kuanzia tarehe 1 mwezi wa Julai, kuanzia tarehe 15 Julai. Lakini pia tumeimarisha mifumo ya wasafiri ya kuwafuatilia wasafiri mipakani kwa kutumia vifaa vya kupima joto na fomu maalumu za wasafiri wanaoingia nchini, ambapo tayari MSD tumepokea vifaa vyenye thamani ya takribani bilioni 5 kutoka Shirika la Afya Duniani takribani wiki 2 zilizopita,
Waziri Ummy Mwalimu akatumia nafasi hiyo pia kuagiza wakuu wote wa mikoa nchini, hususan iliyopo hatarini zaidi kupakana na nchi ya Kongo, kuhakikisha wanajiandaa kwa hatua mahususi endapo tu mtu atabainika kuwa na dalili za Ebola.
hasa kwa wakuu wa mikoa. Kwanza ninawataka waitishe kikao cha afya ya msingi na kujadili jinsi mikoa yao ilivyojiandaa kukabiliana na ugonjwa huu endapo utaingia kwenye maeneo yao. Kwa hiyo ninamtaka kila mkuu wa mkoa, hasa katika mikoa hii ambayo iko katika hatari ya kupata maambukizi, ajiridhishe. Je, endapo leo kati moja ya zahanati yake, hospitali yake au kituo cha afya kimeripoti kwamba kuna mtu ana dalili za ugonjwa wa Ebola, wako tayari kiasi gani?
Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema kwa kutambua ukubwa wa tatizo hili, wataalamu 80 waliopo katika maeneo ya mikoa ambayo iko hatarini zaidi wataanza kupatiwa mafunzo jinsi ya kuanza kutoa huduma endapo tu atagundulika mgonjwa yoyote ana dalili ya ugonjwa wa Ebola. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.